Imekuwa miezi mingi ya maisha ya upweke kwa Philip Wado baada ya watoto wake kutoweka. Machungu ya kuwapoteza wanawe wa umri wa miaka 5 na mwaka 1.5.
Watoto wangu walipotea wakati mama alikuwa mgonjwa. Mama wakati alikuwa mgonjwa akaenda akalazwa hospitali, so harakati ya hiyo watoto walipotea. Watoto kupotea, watoto tulitafuta mtoto.
Watoto hao walitoweka wakati mama yao alilazwa hospitalini.
Mama ako na mental challenge.
Ah, okay.
Yeah. Mama ako na mental challenge. That is why ndio sababu ali.
Shughuli ya kuwakabidhi watoto hao kwa baba yao ilifanyika katika afisi ya kamishna wa kaunti katika eneo la Kasarani kwa ufadhili wa shirika la kushughulikia maslahi ya watoto humu nchini kupitia mpango wa kuwarejesha watoto waliotoweka nyumbani. Shirika hilo lilitoa vyakula, mahitaji muhimu na vifaa vya masomo kuhakikisha watoto hao wanalindwa vyema.
However, through our family unification programs and tracing, we were able to come together today and have this momentous occasion. Once we have information of a child who has been separated from their families, we come over, pick them up, rescue them, and place them through specific procedures in our temporary places of safety. Once they are there, we begin searching for their families. We begin looking for relatives, blood relatives, and even media tracing ventures to see if we can reconnect them, or if somebody is looking, they will find them at our facility.
Chifu wa eneo hilo atahakikisha kuwa maslahi ya watoto hao yanalindwa wakiwa nyumbani.
Na mimi kama chifu wa hapa nita make sure na liaise nao na naangalia welfare ya watoto vile wako.
Sheillah Kayaro Yogo nikiripotia Kurunzi Mashinani.